Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni mwema kila wakati, kwa kuwa hakika ni Mungu ambaye anatujali, anatupenda, anatujua kila mmoja wetu. Hata tukiwa manyumbani au tuwe hata katika makazi zetu, Bwana anatuelewa na anatufahamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumfurahie kila wakati, kwa kuwa hakika tuko mkononi mwake, naye atazidi kututendea kama ilivyo mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni furaha kuwa mbele zake siku ya leo, kuwa katika nyumba yake, sababu sio wengi hata wanajua hii siri ya kwamba tunafaa kukutana na kutiana nguvu mmoja na yule mwingine. Bwana asifiwe. Wengi hufikiria kile wameelewa, kile wanajua imewatosha hata wakiwa manyumbani, na wasielewe ya kwamba hakika ni kupoa wanapoa au ni kurudi wanarudi chini katika moto wa kiroho. Bwana asifiwe. Lakini wakati tunakutana hivi, hakika Bwana anakuja na anatuinua, kule tulikuwa tumefifia anatusimamisha tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumfurahie kwa kuwa hakika ni Mungu wa ajabu. Ndugu na dada, siku ya leo na tukaingia katika kitabu cha Walawi 5, mambo ya Walawi 5, tutaanzia hapo 1. Hebu tusomee 1.
Na rĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ e mũira wa ũndũ ũrĩa onete, kana akamenya ũhoro waguo, angĩhia nĩ ũndũ wa kwaga kuumbũra hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithĩtio aarie ũhoro wa ma-rĩ, nĩagacokererwo nĩ ũũru ũcio ekĩte.
Ati tunaona hapa katika kitabu cha Walawi 5, sababu kitabu hiki kinazidi kunena kuhusu dhambi zisizokusudiwa na hata matokeo yake. Ati na mtu awaye yote akifanya dhambi kwa kuwa ameisikia sauti yake kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipofunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe. Tunaona katika kitabu hiki cha mambo ya Walawi 5, tunaona ikiendelea na maagizo ya toleo la dhambi, na hata tunapata kuona kuhusu toleo la hatia. Ati dhambi bila kukusudia au kushindwa katika wajibu wako, unafaa kufanya lakini haukufanya. Na tu mtu awaye yote akifanya dhambi kwa kuwa amesikia sauti yake, ameisikia sauti yake kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe. Kwa hivyo mtu akishindwa kuongea wakati yeye ni shahidi wa jambo fulani, umeshuhudia jambo fulani, umeona jambo fulani, na ndio wana wa Israeli wanazidi kuambiwa, mtu akiwa ameshuhudia jambo fulani, yeye ni shahidi na hasemi. Kwa hivyo mtu huyo anaweza kutoa ushuhuda. Tukiulizwa ni nani aliona, nani alisikia, na kuna huyo mtu ambaye aliona, alisikia, basi mtu huyo akona hatia sababu hajatokea na kusema kile aliona au kile alisikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wana wa Israeli hapo wanaambiwa ya kwamba haitoshi tu kwamba wewe haujasema uongo, sababu huyu mtu hajasema uongo, hajasema chochote, yeye hajajitokeza, hajasema. Bwana asifiwe. Kuna mtu fulani amesimamishwa hapa anahukumiwa, na wewe labda ulisikia na uko na ushuhuda inaweza msaidia. Bwana apewe sifa. Lakini umenyamaza nayo, umekataa. Kwa hivyo sio lazima hata mtu awe mwongo. Mtu tena akikosa kusema ama kujulisha watu ukweli, hiyo ilikuwa inachukuliwa ni hatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa unajua ukweli na umenyamaza, inachukuliwa ni kama hatia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe ulisikia, kuna witness atokee aseme. Bwana asifiwe. Lakini wewe uli witness lakini umenyamaza, na huyo mtu mambo inamuendea vibaya, labda haki inakosa kutendeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni wajibu wako kama wewe ni shahidi ujitokeze. Na ndio unaona hata wakati wa Yesu Kristo Wengi walijitokeza, lakini walikuwa shahidi wa uongo. Bwana asifiwe. Wakisema wamesikia, yeye alisema, lakini hakusema. Na kwa hivyo hapa ilikuwa ni wajibu wako ujitokeze kama wewe ni shahidi. Sema ukweli kuhusu ile jambo na haki itendeke. Bwana asifiwe. Aya, hebu tuende soma 2 to 3. 1 ama 2. Leviticus 5, sasa hapo 2. Tumesoma 1, sasa tuko 2.
Kana mũndũ o na ũrĩkũ angĩhutia kĩndũ o nakĩ kĩ mũgiro, o na kũngĩtuĩka nĩ kĩimba kĩa nyamũ ĩrĩ mũgiro kana kĩimba kĩa nyamũ ĩrĩ mũgiro ya ũhiũ, kana kĩimba kĩa nyamũ ĩrĩ mũgiro ya iria ithiaga ikurumĩte thĩ, naguo ũndũ ũcio ũikare ũhithĩtwo, akaaga kũũmenya, nake agwatwo nĩ thahu-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩakuonwo e mũhĩtia. Kana angĩhutia kĩndũ kĩ mũgiro kĩa mũthemba o na ũrĩkũ kiumĩte thĩinĩ wa mũndũ, na ũndũ ũcio ũikare ũhithĩtwo age kũũmenya, hĩndĩ ĩrĩa akaũmenya-rĩ, nĩakonwo e mũhĩtia.
Amen. Ati au kama mtu akigusa kitu kilicho najisi, kama ni mzoga wa mnyama wa nyikani aliye najisi, au kama ni mzoga wa mnyama wa mfugo aliye najisi, labda ni nyoka amekufa na umegusa mwili wake, ama ni punda amekufa na umegusa mwili wake na amekufa. Bwana apewe sifa. Hiyo ilikuwa inachukuliwa kwamba ni najisi, ni chafu. Naye jambo hilo linamficha mania, akapata kujua najisi, ndipo atakapochukua uovu wake. Bwana asifiwe. Ati au kama ni mzoga wa mdudu aliye najisi, naye jambo hilo linamficha, likawa limefichika kwake, akapata kujua, basi atachukua uovu wake. Au kama akigusa uchafu wa binadamu, uchafu uwae wote ambao kwa huo amepata unajisi, na jambo hilo likamficha mania, hapo apatapo kulijua ndipo atakapokuwa na hatia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatia hata mwanadamu, sababu hata anaweza kuwa ni mtu mgonjwa, labda mtu anatoka mahirama kitu fulani. Bwana asifiwe. Na amegusa uchafu wa aina yoyote ile. Wanaambiwa kwamba mtu akigusa chochote ambacho ni najisi, ambacho ni kichafu, sababu kuna ile wameambiwa usiguse hii, usiguse hii. Hata huyu mdudu akianguka kwa vyombo vyako huwezi tumia kula chakula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hiyo jambo ikifanyika, wanaambiwa kuna hitaji upatanisho, kuna hitaji atonement. Kwa hivyo kitu najisi kama mnyama au uchafu wa binadamu hawafai kugusa. Na hii inaweza tokea kwa bahati mbaya, labda aligusa kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Kwa hivyo ni lazima atoe sadaka ya dhambi sababu hii. Na mtu akiwa na hatia kwa sababu ya hiyo dhambi, lazima atatoa sadaka. Bwana asifiwe. Anapotambua, tunaambiwa kwamba basi alikuwa na jukumu la kushughulikia hiyo jambo. Kwa hivyo uko na hatia ukigusa. Na tunaona mambo haya wana wa Israel wakipewa, wanaambiwa usifanye, usifanye. Hata ukigusa hii ni dhambi, ukishika hii ni dhambi. Ukiwa wewe unajua ukweli na usiiseme, unajua wewe ni shahidi, bado hata hiyo ni dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiangalia haya mambo tunaona hakika ni mambo mengi wanapewa na wanaambiwa mfuate hii, na usipofuata hii basi umetenda dhambi na uko na hatia na ni lazima ukuje utoe sadaka. Bwana asifiwe. Na tunaona ni mambo mengi tukisoma Walawi, hakika tukisoma Biblia na tuone ile standard ambayo Mungu aliweka, ile standard ambayo Bwana ameweka ili uitwe mtakatifu, tunaona iko juu zaidi. Bwana asifiwe. Wewe sio muongo, hakika hujadanganya, lakini labda ulikuwa kwa kikao na mama fulani ananyang'anywa shamba yake, na wewe unajua ukweli, labda kuna wazee walisema hiyo shamba itabaki ya huyo mama. Bwana asifiwe. Na uko kwa kikao na usitoke useme wewe ni shahidi. Bwana asifiwe. Uko na hatia hata wewe, na wewe unasema mimi sina uongo ndani yangu, lakini hata kutosema ukweli, hata hiyo ilichukuliwa ni hatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukisoma Leviticus tunaona hakika standard ya Mungu ya utakatifu iko juu. Ili uitwe mtakatifu, kuna standard ya juu zaidi ambayo ingefanya wewe uitwe mtu mtakatifu.
Bwana asifiwe. Ili utokee useme demudhigu, hakika standard iko juu zaidi. Unasema mimi sio mwongo, lakini haukutoa ushuhuda, uliogopa kuzungumza wakati waliambiwa watokee wenye ushuhuda. Bwana asifiwe. Unasema hivyo hapa tena umegusa mzoga wa mnyama ambayo mmeambiwa msiguze. Bwana asifiwe. Wewe haujatenda dhambi nyingine, labda uligusa tu mnyama ambao amekufa. Tena hiyo ni hatia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona standard ilikuwa ni juu zaidi, na ndio tunaona hata wakati tunaingia katika New Testament tunaona wakisema kwamba ni ngumu sana mwanadamu kuweza kuweka hii standard ambayo ilikuwa imesetiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati tunasoma kitabu kama hii ndio tunaelewa dhambi ni nini. Ndio tunajulishwa kuhusu dhambi. Ndio tunajulishwa kuhusu yale mambo hayamfurahishi Mungu ama hata yale yanamfurahisha Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndio hapo tukiangalia tunaona kweli we have all fallen short. Bwana asifiwe. Tumeanguka. Sababu tukiendelea kusoma ndio tutaona hakika mimi hufanya hivyo ama mimi nimeanguka mahala fulani. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio standard ya Mwenyezi Mungu. Kuonesha kwamba hakuna mtu anaweza simama ajipige, mimi ni msafi kushinda fulani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona tukiangalia kulingana na standard ya Mungu hakika iko juu zaidi. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee. 4.
Ona kana mũndũ ona ũrĩkũ angĩhia arie ũhoro na kanua gake atawĩcirĩtie wega, ona angĩkorwo nĩ wa gwĩka ũũru kana wega, naguo nĩ ũndũ ũcio arĩtie akĩĩhĩta, ũngĩkorwo nĩ wa mũthemba ona ũrĩkũ, nake age kũrũmbũiya aikare ta atekũũmenya-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akaũmenya nĩakonwo e mũhĩtia maũndũ-inĩ macio.
Amen. 4 inasema, au kama mtu akijiapisha kwa kutamka haraka kwa midomo yake kutenda uovu au kutenda mema, neno lolote mtu atakalolitamka kwa kiapo pasipo kufikiri. Umeapa na hata hujafikiria kile unasema, na neno hilo likamfichamania, hapo atakapolijua ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kuapa, umefanya kiapo cha ghafla na kisha ukatambua. Bwana asifiwe. Iwe ni kufanya uovu au ni kufanya wema, lazima ukiri na upatanisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima uacknowledge yenyewe hapo nimefanya hivi na kuwe na upatanisho. Ahadi ya kutojali ilikuwa bado ni ahadi mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Umezungumza na umeapa, nitafanya, nitaombea wagonjwa, Bwana apewe sifa. Kile umeapa kwa kutojali bado ilichukuliwa kwamba ni ahadi mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama kusema ukisema jambo tenda, timiza hiyo umesema. Bwana asifiwe. Kile umenena na mdomo wako timiza, na usipofanya hivyo inachukuliwa kwamba uko na hatia. Sisi ni ngapi tumesema na hatujatimiza? Ni mingi. Bwana asifiwe. Na ndio tunaendelea kuona hakika standard ya Mungu iko juu zaidi, sababu wengi wetu hata unaweza ambia mtu nitafanya ili asikusumbue, lakini ndani yako unajua hautafanya. Ama hata kuna wengine ulisema kwa hakika kwamba utafanya, lakini umesahau, miaka imeenda umesahau. Bwana asifiwe. Bado hii inachukuliwa kwamba ni hatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukijilinganisha sisi wenyewe, utakatifu wetu, usafi wetu na kile Mungu ana expect, kuna tofauti kubwa. Bwana asifiwe. Ati ahadi ya kutojali ilikuwa bado ni ahadi mbele za Mungu na ilipaswa kuzingatiwa. Lazima ungezingatia hiyo kitu ambacho umeahidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapo fahamu kwamba viapo vyetu vilivunjwa, lazima tutubu juu ya hiyo jambo. Bwana asifiwe. Niliapa na nimevunja, lazima nitubu. Bwana asifiwe. Nirudi na kusema hapa nilitubu lakini sikutimiza. Kwa hivyo unakuwa uko na hatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kuna hiyo pia kurudi na kukiri. Hebu tuangalie jamaa moja, Joshua. Tuingie katika kitabu Joshua 9:3.
Mpaka 6.
No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa matũire Gibeoni maiguire ũrĩa Joshua ekĩte Jeriko ona Ai, magĩka ũndũ wa wara, magĩgĩthiĩ metuĩte ta andũ mareketio, na magĩkuua makũnia makũrũ na ndigi ciao, ona mondo ngũrũ cia ndibei nduĩkangu na igatumwo na ndigi, na magĩkĩra iratũ ngũrũ ndate magũrũ mao, ona makehumba nguo ngũrũ mwĩrĩ. Nacio irio ciao ciothe cia rĩĩgu ciarĩ nyũmũ na ikagwata rũĩ. Nao magĩgĩthiĩ kwĩ Joshua kĩraaro-inĩ gĩake o kũu Giligali, makĩmwĩra we mwene ona andũ othe a Isiraeli atĩrĩ, tuumĩte bũrũri ũraihanĩrĩirie mũno na gũkũ, na tondũ ũcio rĩu gĩai kĩrĩkanĩro na ithuĩ.
Ati lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua alikuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakawaendea na kujifanya kama ndio wajumbe. Wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyorarukararuka na kutiwa viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwa katika miguu yao, na mavao makuukuu waliokuwa wanavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao wakamwendea Yoshua hata maragoni huko Gilgali, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Bwana asifiwe. Tunaona katika kitabu hiki watu wakimwendea Yoshua na kuambia Joshua, fanya agano pamoja nasi, sisi tumetoka mbali, fanya agano pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Lakini ni uongo, hawajatoka mbali. Wao ni mmoja wa wale watu wakina Yoshua walikuwa wanafaa kuingia na kumaliza katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Yoshua ameingia katika nchi ya ahadi, wao wanafaa kumaliza hawa watu wote wa Canaan. Bwana asifiwe. Already wamepiga Jericho, already wamepiga Ai. Bwana apewe sifa. Na sasa hawa watu wa Gibeon wameona akina Yoshua wanakuja, nao wamefanya kitu ya ihila, wakajificha, wakajifanya ni watu wametoka mbali, na sio watu wametoka mbali, ni wa huko huko, wanafaa kumalizwa. Bwana asifiwe. Kulingana na vile akina Yoshua waliambiwa wamalize kila mmoja watakaopata kule. Na sasa wamekuja kwa njia ya hila na kuambia Yoshua, sisi tumetoka mbali. Hata hizi wamekuja wamevaa magunia, wamevaa kila kitu, wamevaa ni nzee, hata viatu. Bwana asifiwe. Ndio wakae ni kama wametoka safari ya mbali, na wanaambia Joshua, fanya agano pamoja nasi. Hebu soma 8 to 10. I mean 8 mpaka 11. Hapo hapo tu.
Nao magĩkĩra Joshua atĩrĩ, tũrĩ ndungata ciaku. Ningĩ Joshua agĩkĩmoria atĩrĩ, ĩ inyuĩ mũrĩ a, na mumĩte kũ?
8 8 9.
Na umĩte kũ? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tumĩte bũrũri ũraihanĩrĩirie mũno na gũkũ, na rĩu tuoka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku, nĩ ũndũ nĩtũiguĩte ngumo yake ona maũndũ mothe marĩa ekire Misiri,
Soma mpaka 10.
ona marĩa mothe ekire athamaki arĩa erĩ a Amori arĩa marĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani, nao nĩ Sihoni mũthamaki wa Heshiboni, ona Ogu mũthamaki wa Bashani ũrĩa watũire Ashitarothi.
Mpaka 11.
Nao athuri aitũ ona andũ othe a bũrũri witũ matwarĩirie magĩtwĩra atĩrĩ, wĩkuĩrei rĩĩgu na moko manyu nĩ ũndũ wa rũgendo, mũthiĩ mũgatũngane na andũ acio, mũmere atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata cianyu, na rĩu gĩai kĩrĩkanĩro na ithuĩ.
Ati nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, nyinyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, Kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako. Kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari za hayo yote aliyofanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatendea wale wafalme wawili wa Amori waliokuwako ng'ambo ya pili ya Yordani. Maana huyo Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashtarothi. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, muende mkawalaki watu hao na kuwaambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi. Bwana apewe sifa. Wanadanganya. Yoshua amewauliza, nyinyi ni nani? Wakasema sisi tumetoka. Wanasema wametoka mbali, na kule wametoka wametumwa na wazee wao. Bwana asifiwe. Wakuje walaki akina Yoshua sababu wamesikia sifa za Mungu wao. Bwana apewe sifa. Na ni uongo, wanamdanganya Yoshua, hawajatoka mbali, wao ni wa hapo karibu. Bwana asifiwe. Wao ni mmoja wa wale watu wanafaa kumalizwa na kina Yoshua ili Yoshua watimize kile Mungu aliwaambia wafanye. Bwana asifiwe. Yoshua kutimiza vile Mungu alimwambia, ilibidi wamalize hata hao watu wa Gibeon. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanawadanganya na wanasema tumetoka mbali, tumekuja, fanyeni agano na sisi. Like si tumekuja sababu ya kusikia sifa za Mungu wenu. Na ni uongo, wamekuja sababu wanaogopa watauliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaja na wanamdanganya Yoshua. Hebu tusikie 14 to 20.
Nisome kutoka 14 ama 12.
Endelea, sema 14. Endelea 14. Alafu some mpaka 20.
Nao andũ acio a Isiraeli makĩoya irio imwe cia andũ acio na matituĩrie ũhoro he Jehova. Nake Joshua akĩara ũhoro wa nao na akĩrĩkanĩra nao atĩ areke matũũre muoyo. Onao ene a kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli, onao anene a kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli makĩmahe ũhoro na mwĩhĩtwa. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩthenya ĩtatũ yathira thutha wa marĩkia kũrĩkanĩra, magĩcoka kũigua atĩ andũ acio makanĩtie onao na atĩ makanĩtie onao matũũraga o thĩinĩ wao. Nacio ciana cia Isiraeli igĩthiĩ rũgendo, igĩkinya matũũra ma andũ acio mĩthenya ĩtatũ yathira. Namo matũũra mao marĩ Gibeoni na Kefira na Berothu na Kiriathi Jearimu. Nacio ciana cia Isiraeli itigana kũmahũra nĩ ũndũ wa ũrĩa anene a kĩrĩndĩ gĩacio marĩtie nao na mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgĩteta nĩ ũndũ wa anene acio ao. No rĩrĩ, anene acio othe makĩra kĩrĩndĩ kĩu gĩothe ũũ, nĩtũrĩkĩtie kũhe andũ acio ũhoro na mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova Ngai wa Isiraeli, na tondũ ũcio tũtingĩmahutia. Ũrĩa tũkũmeka-rĩ nĩ ũũ, nĩtũreke matũũre muoyo, nĩgetha tũtigacokererwo nĩ mang'ũrĩka nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtĩte nĩ ũndũ wao.
Bwana asifiwe. Ati basi hao watu wakatoa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Wamesikia vile wameambiwa, nao ndio hao sasa wameanza kuact. Hawajauliza Mungu swali. Bwana asifiwe. Unaenda kufanya kiapo, unaenda kuapa au kukubaliana na jambo na hawajarudi kwa Mungu kumuuliza hii ni inafaa ama haifai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanafanya kiapo ni kama kutojali ama bila kuangalia consequences. Bwana apewe sifa. Ati naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba wawaache hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yoshua akafanya amani pamoja nao na akafanya agano nao, na ikawa kwamba wameapiwa hata na wakuu ya kwamba hatutawagusa, tutawaacha mkae hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yoshua ameapa, wameapa, wakuu wameapa mbele za Mungu. Kisha ikawa mwisho wa siku tatu baada ya kufanya hilo agano nao, walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao na ya kwamba waliketi kati yao. Sasa wameelewa ilikuwa uongo. Hawa watu hawajatoka mbali, hawa watu hawajakuja sababu wamesikia ngumo za Mungu. Bwana asifiwe. Hawa ni jirani, wanaishi hapa hapa nyuma.
Walikuja na wakatudanganya ndio tusiwaulize, ndio tusiwaue. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wamejua ukweli ya kwamba hawa watu waliwadanganya nao wameapa already. Ati kisha wana wa Israel walisafiri wakaifikia mji wa watu hao siku ya tatu. Kwa hivyo wakatembea wakaenda mpaka mahali hao watu wanaishi. Wakaona ni kweli wanaishi hapa kwa kona, hawajatoka mbali. Basi miji ya watu hao ilikuwa ni hii: Gibeoni na Kefira na Betholi na Kiriath-Yearimu. Wana wa Israel hawakuwapiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuwaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli. Nao makutano wote wakawanung'unikia hao wakuu. Bwana asifiwe. Israel sasa raia wameanza kuteta wakisema kwa nini? Kwa sababu wakuu mumeapa kuacha hai watu ambao tunafaa kumaliza. Bwana asifiwe. Sasa watu wanateta, wanatetesha wakuu, wanatetesha wakuu wote. Bwana apewe sifa. I'm sure Joshua included, sababu yeye ndiye alikuwa anaongoza. Lakini wakuu wote waliwaambia makutano, sisi tumewaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, basi sasa hatuwezi kuwagusa watu hawa, tumeshaapa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Tumesimama na tukaapa mbele ya Mungu, hatutawagusa. Nakumbuka Mungu aliwaambia wamalizeni. Bwana asifiwe. Na wanasema tumeshaapa, hatuwezi. Tutawafanyia neno hili, kisha tutawaacha wawe hai, hasira isije juu yetu kwa ajili ya hicho kiapo tulichowaapia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Israel wakiogopa kugusa adui wao, sababu wao kwa kutojua na kwa kutojali waliapa kiujinga, wakaongea bila kurudi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sasa hawawezi vunja sababu waliapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawawezi rudi nyuma na kukataa au na kufanya kinyume na kile wao walikuwa wameapa. Bwana apewe sifa. Sababu tunaona katika kitabu cha Walawi wakipewa hiyo, wakiambiwa mtu kama ameapa jambo atimize kile aliapa. Bwana asifiwe. Kama ulisema kama ni kwa uzuri au hata kama ni kwa ubaya, timiza kiapo chako. Bwana asifiwe. Tenda kile umesema. Na ndio unaona mara mingi hata Mungu kile ametuambia lazima atatimiza. Yeye mwenyewe hawezi vunja hata yeye sheria yake. Bwana apewe sifa. Sababu hata naye mwenyewe hutuambia nilikuagiza, kwa hivyo lazima atakutimizia. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha every promise Mungu amepromise lazima atatimiza. Kila jambo ametuambilia lazima atatimiza. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona ni muhimu sana ndugu na dada, tusije tukakasirisha Mungu kiwango kwamba atatupromise kutumaliza. Bwana asifiwe. Sababu kama amepromise hiyo lazima atatimiza. Tulisomewa kuhusu Waamaleki, Bwana asifiwe, last Sunday I think it was. Na kuhusu vile Mungu alikuwa amesema atamaliza Waamaleki. Na kutoka wakati wa Musa tunaona miaka ilienda mpaka wakati wa Saul, Bwana apewe sifa. Na wakati huo ndio Bwana akasema waende wamalizwe. Kwa hivyo kile alisema atafanya bado alifanya. Bwana asifiwe. Tunaona kwa hivyo tunapo wana wa Israel wanaambiwa, kwa hivyo kuna umuhimu wa kabla kunena fikiria nini unasema. Before utamke jambo, jiulize, jirudie. Hata ni heri urudi kwa Mungu kwanza kabla uanze kuongea. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio tunaona wana wa Israel wanafunzwa wasiongee, wasipayuke mambo hivyo, na kama umesema basi timiza kile umesema. Kwa hivyo mtu alikuwa neno lake analichukulia ni muhimu sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaishi sio kama watu waongo. Akikwambia unaona huu ni adui, lakini bado hatamgusa sababu nilisha hapa mbele za Mungu, sitamgusa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona yale mafunzo wanafunzwa wana wa Israeli ili waweze kuwa ni watu ambao hata maneno yao inaaminika. Bwana asifiwe. Kile anasema inaaminika. Kuna mtu atasema hivi lakini sio hivyo atafanya. Hata mtu ni relative wako, ni ndugu, ni dada ama ni uncle, na anakuambia vizuri na anajua kile anakuambia hatatimiza. Na mumeacha mumeagana, wewe unabaki kwa stage umengojea. Umengoja, umengoja na mliagana saa fulani nitakuwa hapo. Alafu anachukua ati nini? Oh! Ashasahau, hata alikuwa kumbuki hiyo jambo. Eh? Mi hata niko pande ya Nyeri. Na wewe uko pale Kencom town. Bwana asifiwe. Yaani hiyo alisahau na kwa hivyo hata akikwambia kwake kile amesema haijalishi. Lakini wana wa Israeli wanafunzwa kile unasema. Na hakika hata tukienda katika New Testament Tunahimizwa tuchunge kile kinatoka kwa vinywa vyetu, because tutakuwa judge na yale maneno tunanena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasi pia tunaweza jifunza jambo kwao. Kwa hivyo hata maneno yetu tuchunge sana kile kinatoka ndani, kile tunasema. Bwana asifiwe. Si ati nimesema hivi leo kidogo, nideri shoko, acha nibadilishe. Bwana asifiwe. Kabla kuzungumza, kuwa sure ni nini unasema. Haya, turudi pale katika Leviticus, tuingie 5.
Na nĩgũgakinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akonwo e mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe o wa maũndũ macio, na akaumbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie.
Ati kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo hilo lililokosa. Kwa hivyo mtu anapofahamu dhambi yake lazima aungame hiyo dhambi. Bwana asifiwe. Kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo hilo lililokosa. Kwa hivyo ni lazima mtu angeungama dhambi zake. Ukifahamu dhambi yako, hivyo ndio wanaambiwa. Wakati umefahamu, ndio mnaenda katika hizi njia. Kuna watu wanakosea. Kuna ile kosa utafanya na hiyo kosa labda haukufanya kwa makusudi, lakini wakati umejua ya kwamba umekosea, lazima uconfess, ungama dhambi zako. Bwana asifiwe. Kubaliana na Mungu ya kwamba kile nimetenda ni makosa. Wakati una confess, unajua ni kusema, unasema hakika umekosea. Unakubali ya kwamba nimekosea. Bwana asifiwe. Hii ndio sheria na nimeivunja, nimevunja, nimefanya hivi kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unakubali ya kwamba umekosea. Bwana asifiwe. Wakati una confess. Kwa hivyo mtu lazima angekubaliana na Mungu kwamba dhambi ametenda ni dhambi na ni kitu mbaya ametenda. Bwana apewe sifa. Kuna wengine huwa hata hawataki kusema ni nini wametenda makosa. Bwana asifiwe. Confessing ni ngumu. Na wanaambiwa confess dhambi zako. Ndio wana wa Israel wanaambiwa. Ukisha realize umekosea, confess. Kubaliana ya kwamba kile umetenda ni mbaya. Hata unaweza sema ni section fulani nimevunja hapa na hapa na hapa. Nimetenda hivi kinyume na vile Bwana anataka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima kuungama dhambi. Kabla wakati umejua dhambi zako, utaungama kabla hata hujatoa hiyo dhabihu. Bwana asifiwe. I have sinned, nimetenda dhambi. Bwana asifiwe. Hebu ingie tu hapo quick mbio katika John, First John 9. Yes. Ingia katika First John 9. First John 1:9.
Twakiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku ona nĩ mũthingu, agatuohera mehia maitũ na agatũtheria tũgathirwo nĩ maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũthingu.
Tunaona hata nasi pia katika New Testament tukiambiwa tukiziungama dhambi zetu, if we confess our sins, Bwana asifiwe, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi pia tunapoungama dhambi zetu, wakati tuna confess dhambi zetu mbele zake, hata naye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Bwana asifiwe. Na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hivyo nasi tunapoenda mbele zake na tunapoconfess dhambi zetu, hakika yeye hutuosha, yeye hutuondolea kila dhambi ambayo iko ndani yetu. Hebu soma James 5:16. Yakobo 5:16.
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, Na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Rĩu-rĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩrĩtũmaga maũndũ manene mekĩke.
Ati ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hata kwa New Testament mambo ya kuungama dhambi zetu ikitajwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kuelewa hata kujua hakika nimekosea. Bwana asifiwe. Hata nikienda mbele za Mungu najua nimekosa, nimetenda dhambi. Bwana asifiwe. Na ni vyema kuungama dhambi zetu. Let's confess our sins. Bwana apewe sifa. Wakati tunafanya vile tunaambiwa kwamba ati ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana asifiwe. Haya, hebu sasa soma hapo Acts, Matendo ya Mitume 19, soma 17 to 20. Acts 19, 17 to 20.
Naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka nĩ arĩa othe matũire Efeso, Ayahudi o na Ayunani, nao othe makĩgwatwo nĩ guoya, narĩo rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ rĩgĩkumio. Nao andũ aingĩ arĩa metĩkĩtie magĩgĩũka makiumbũra mehia mao matekũhithĩrĩra ũrĩa matũire mekaga. O na andũ aingĩ arĩa matũire maragũraga makĩũngania mabuku mao, makĩmacina andũ othe makĩyonagĩra, magĩcoka magĩtara mbia iria mangĩoimire, makĩona atĩ nĩ mbia ciakuo 50,000.
Umesoma 17 to 20?
Yeah. No, 29. Ũguo noguo ũhoro wa Mwathani wakĩrĩrĩirie kũingĩha na kũhotana.
Ati habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso, hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hapa katika Acts mahali imefika watu wakaungama dhambi zao. Watu walikuwa na uchawi wakaleta hata uchawi yao. Bwana apewe sifa. Watu waliokuwa na mabaya wanatenda wakaungama dhambi zao, wakaja hata publicly na hata wakachoma kile chote walikuwa wakifanya. Mtu hata akisema hata mimi nilikuwa nazo, hata mimi nilikuwa nafuata. Kwa hivyo kukawa na hali ya watu kuungama dhambi zao. Watu wakawa waku confess, wakawa waku confess dhambi zao zile wamekuwa wakifanya kisiri. Bwana asifiwe. Na tunaona hata baada ya hiyo tunaambiwa hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu mahala pale likawa la kuprevail, likawa na nguvu mahala pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nasi pia tusipokuwa watu wameshikilia ama wamefunga, unajua kuna wengine tunaweza tembea dhambi iko ndani but nimeificha ndani yangu. Mwingine ameficha, mwingine anasema hapana, sio dhambi, ama mimi niko sawa. Bwana asifiwe. But mahala kama pale ni ngumu kuwa na breakthrough, lakini hapa tunaona breakthrough ya ajabu ikifanyika mahala watu wote wameconfess mbele za Mungu, kwenda mbele za Mungu na kusema ndio nimetenda dhambi, na kukubali na kunyenyekea mbele ya Mungu ili yeye akusafishe. Bwana asifiwe. Naye akisha kusafisha unakuwa tena na renewal ingine mpya, na nguvu ya Mungu mahala pale inatenda maajabu. Bwana asifiwe. Kuliko mahali watu wametenda mengi lakini wamejificha. Tunaangaliana kwa nyuso zetu tu ndio kuna utakatifu, but not anywhere else. Bwana apewe sifa. Ni nyuso tu tunaoneshana za utakatifu. Mahala kama pale ni ngumu sana kuona breakthrough ya ajabu ya Roho Mtakatifu, sababu watu they are not wa confess dhambi zao. Kwa macho yao wao ni watakatifu, Bwana apewe sifa. Lakini mahali kuna hiyo confession, tunaona neno la Mungu likiprevail. Hii ni uganga na uchawi ambao imewezwa na hiyo neno. Bwana asifiwe. Uganga na uchawi tunaona mahala hapa ndio ilikuwa imezidi. Unaona watu wamekuja na mambo yao ya uchawi na uganga. Kwa hivyo inamaanisha hiyo area ilikuwa mapepo ndio ilikuwa inatawala pale. Kulikuwa na mambo ya kiganga na kichawi. But at this point, wakati hawa waliconfess dhambi zao, wakati walikuja, wakati walisafishwa tena upya, nguvu ya Mungu ikashuka, neno likawa la kuprevail. Sasa mahali ilikuwa imeprevailiwa na mapepo, sasa ni neno ina prevail. Bwana asifiwe. Ni nguvu ya Mungu ina prevail. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, it's important tuwe watu ambao saa yote tusijione wasafi kuliko wengine. Kumbuka hata kuna mtu alikuwa akiomba na akapoint mwenzake akasema, mimi sio kama huyu, mimi ni msafi, huyu ndio mchafu. Bwana apewe sifa. Na tunaambiwa kwamba huyo alienda mbele za Mungu na kusema forgive me I'm a sinner. Huyo ndio ombi yake ilisikizwa. Bwana asifiwe. Sio ya ule alikuwa akisema mimi nimefunga sijui wiki ngapi na mimi hutoa sadaka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe watu ambao ni wanyenyekevu mbele yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tukubali na tu accept. Mahali tumekosea, let us accept. Mahali tumeanguka, let us accept. Usijali macho ya binadamu, watu watasema nini. Umeona watu ambao wako very brave hata wakijitokeza mbele ya kanisa na mtu anatokea akisema, hii nimelemewa na hii jambo, nimelemewa na hii jambo. Bwana apewe sifa. That is a big step, sababu huyo mtu huenda akibadilishwa na njia ya ajabu kuliko yule ameficha na kunyamaza watu wasinione. Bwana asifiwe. Confess, wacha Mungu awe wa kusafisha, wacha awe wa kukurenew, sababu wakati huu tumepewa neema nyingi sana. Hata uanguke, ushinde ukianguka bado atakusimamisha. Bwana asifiwe. Lakini wewe ungama dhambi zako, wacha akuoshe, wacha akutakase na akusimamishe tena, sababu ile wakati utasimama na usianguke tena, hakika utakuwa umesimama mahali pako juu zaidi. Bwana asifiwe. Kuliko yule ameficha na amenyamaza. Nyinyi miaka mingi mnakaa mkisema mtu huyo ni mudhigu, lakini kuna kitu tu unashuku, lakini kuna hali ya utakatifu, lakini unashuku kuna kitu, sababu kuna vitu nyingi ameficha. Hamuoni nyuma upande huo mwingine nini anafanya. Bwana asifiwe. Lakini hakuna wakati anaenda mbele za Mungu na kuconfess ili asamehewe, asimamishwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukumbuke hapa neno la Mungu liliprevail hii area, hii environment ambayo watu walikuwa wameungama dhambi zao. Turudi katika Leviticus, soma 6 mpaka 10.
Nake atwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona rĩa ihĩtia nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu ahĩtĩtie, nakĩo gĩtuĩke kagondu karutĩtwo rũũru, ona ge kamwatĩ kana kaharika, gatuĩke ka igongona rĩa mehia.
Umefika 10?
No. Nake mũthĩnjĩri-Ngai amũhorerie nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu rĩake. Na rĩrĩ, angĩkorwo ndangĩona kagondu ga kũruta-rĩ, nĩarutĩre Jehova ndirahũgĩ igĩrĩ kana ndutura igĩrĩ itarĩ ngũrũ, ituĩke kĩndũ kĩa igongona rĩa ihĩtia rĩu ahĩtĩtie, kamwe gatuĩke ka igongona rĩa mehia, nako karĩa kangĩ gatuĩke ka ihaki rĩa njino. Agĩtwarĩre mũthĩnjĩri-Ngai, nake ambe arute kau ka igongona rĩa mehia, agathiore mũtwe gatinĩke ngingo, na ndagagateithũrane. Acoke akĩminjaminje thakame ya igongona rĩu rĩa mehia mwena-inĩ wa kĩgongona, nayo thakame ĩrĩa ndigaru amĩite thĩ hau kĩgongona-inĩ. Rĩu nĩrĩo igongona rĩa mehia. Nako karĩa kangĩ ga kerĩ akarute gatuĩke ihaki rĩa njino, o ta ũrĩa mũtugo wa ihaki rĩu ũtariĩ. Nake mũthĩnjĩri-Ngai akĩmũhoroherie wĩhia ũcio ehĩtie, na nĩakoherwo.
Amen. Ati naye atamletea Bwana sadaka yake ya hatia kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, mwana-kondoo wa kike au mbuzi mke toka katika kundi lake, kuwa ni sadaka ya dhambi. Kisha kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake. Kwa hivyo huyu amejipata ametenda dhambi hizo, any of the sins zile tumeona. Atakapotenda dhambi tunaona lazima atatoa, this time ataleta sadaka mwana kondoo wa kike au mbuzi wa kike.
Kutoka kundi lake kuwa ni sadaka ya dhambi. Kisha kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake. Kwa hivyo tunaona ili kuwe na upatanisho lazima kuwe na kuhani. Lazima kuwe na kuhani mahala pale ili afanye hii kazi ya upatanisho. Lakini asipomweza mwanakondoo, ndipo atakapomletea Bwana hua wawili au makida wawili ya njiwa kuwa ni sadaka yake ya hatia, na jambo hilo alilolikosa. Mmoja wa hao ndege kwa sadaka ya dhambi na wa pili kwa sadaka ya kuteketezwa. Naye atawaleta kwa kuhani atakayemsongeza kwanza yule wa sadaka ya dhambi, naye atamkongonya kichwa shingoni mwake, lakini asimpasue vipande viwili. Kisha baadhi ya damu ya hiyo sadaka au dhambi atainyunyiza katika ubavu wa madhabahu, na damu iliyosalia itachurizwa hapo chini ya madhabahu, ni sadaka ya dhambi. Kisha huyo ndege wa pili atamsongeza kuwa sadaka ya kuteketezwa sawasawa na sheria, na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa. Kwa hivyo tunaona lazima kuwe na toleo ya dhambi, aidha iwe mbuzi, kondoo, au kama mtu hawezi, akiwa hana pesa na hawezi nunua mbuzi ama hana mbuzi, basi atatoa hao ndege. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama hauna pesa, lakini utaweza tu, hata kama hiyo ndege itakuwa ni rahisi kutoa kwa yule ambaye hana fedha. Na ndege moja atatumika awe wa sadaka ya dhambi na huyo mwingine sadaka ya kuteketezwa. Na tunaambiwa kwamba kuhani ndiye atatoa hiyo dhabihu. Bwana asifiwe. Ili afanye upatanisho, huyu mtu awe afanyishwe upatanisho na Mungu. Bwana asifiwe. Hebu soma 11 mpaka 13.
No rĩrĩ, angĩkorwo ndangĩona ndirahũgĩ igĩrĩ cia kũruta kana ndutura igĩrĩ itarĩ ngũrũ, ndarĩ hingo atagatwara kĩndũ gĩake gĩa kũruta nĩ ũndũ wa wĩhia ũrĩa ehĩtie, nakĩo gĩtuĩke gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa eba ng'ima ya mũtu mũhinyu mũno, ũtuĩke igongona rĩa mehia, na ndakanawĩkĩre maguta kana ũbani igũrũ rĩaguo, nĩgũkorwo rĩu nĩrĩo igongona rĩa mehia. Nake akĩũtwarĩre mũthĩnjĩri-Ngai, nake mũthĩnjĩri-Ngai awĩrũmĩre rũhĩ rũgima rũtuĩke ũndũ wa gũtũma andũ maririkanwo nĩ Jehova. Acoke aũcinĩre kĩgongona-inĩ o ta ũrĩa nyamũ cia mahaki ma gũcinwo na mwaki marĩa marutagĩrwo Jehova macinagwo. Rĩu nĩrĩo igongona rĩa mehia.
Lakini asipoweza hua wawili au makida wawili ya njiwa, ndipo atakapoleta matoleo yake kwa ajili ya neno hilo alilolikosa, sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba kuwa sadaka yake ya dhambi. Asitie mafuta juu yake, wala ubani usitiwe juu yake, maana ni sadaka ya dhambi. Kwa hivyo kama hawezi hata hao ndege wawili, basi alete unga, na unga inaambiwa iwe a tenth of an ephah. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama lita 2 labda, about this size ya unga, sio nyingi sana. Nasema tu ile unaweza enda kwa duka ununue mfuko moja, sijui kama hiyo imetoshea, but ni approximately hiyo size. Bwana asifiwe. Ile tu unaweza nunua kwa duka hiyo ya kilo 2 hivi. Bwana asifiwe. A tenth of an ephah, lakini akishaleta hiyo tenth of an ephah, sasa kuhani atachukua konzi kutoka kwa hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unga mwembamba asitie mafuta, naye atamletea kuhani. Kuhani atatoa konzi yake, atachukua kwa mkono tu hivi a handful, alafu kuwa ukumbusho wake na kuuteketeza juu ya madhabahu, juu ya sadaka zilizosongezwa kwa Bwana na kwa njia ya moto, ni sadaka ya dhambi. Na huyo kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya dhambi yake ambayo katika mambo mojawapo amefanya dhambi, naye atasamehewa, na unga uliosalia utakuwa wa kuhani kama hiyo sadaka ya unga ilivyokuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akishatoa konzi hiyo, unga ingine imebaki, kuhani ndiye atabaki nayo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata huyo hana pesa ya mbuzi, hana pesa ya ndege, lakini ni unga peke yake ameleta, hata huyo pia atasamehewa. Kwa hivyo wote Israel, awe ni tajiri au hata awe ni maskini, kuna njia yake ya kusamehewa. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuendelee.
Ningĩ Jehova
14 mpaka 16.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ angĩhĩtia ihĩtia ehie wĩhia ũkoniĩ indo iria nyamũrĩre Jehova atekũmenya atĩ ũguo areka nĩ ũũru-rĩ, atwarĩre Jehova kĩndũ kĩa igongona rĩa ihĩtia, nakĩo gĩtuĩke ndũrũme ĩtarĩ na kaũũgũ ĩrutĩtwo rũũru-inĩ, o ta ũrĩa we agatua thogora wayo ĩkĩgũrwo na cekeri cia betha, kũringana na cekeri ya handũ harĩa haamũre, gĩtuĩke igongona rĩa ihĩtia. Ningĩ arĩhe irĩhi nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu ahĩtĩtie rĩkoniĩ indo iria nyamũre, o na ongerere gĩcunjĩ gĩa gatano gĩacio, acinengere mũthĩnjĩri-Ngai, nake mũthĩnjĩri-Ngai amũhoroherie na ndũrũme ĩyo ya igongona rĩa ihĩtia, na nĩakoherwo.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, mtu awaye yote akiasi na kufanya dhambi naye hakukusudia katika mambo matakatifu ya Bwana, ndipo atakapomletea Bwana sadaka yake ya hatia, kondoo mume mkamilifu katika kundi lake, sawasawa na hesabu atakayomwandikia katika shekeli za fedha, kwa shekeli ya mahali patakatifu kuwa sadaka ya hatia. Naye atalipa kwa ajili ya hilo alilolikosa katika kitu kile kitakatifu. Kisha ataongeza na sehemu ya tano na kumpa kuhani, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume wa sadaka ya hatia, naye atasamehewa. Kwa hivyo tunaona kuna mtu ambaye ametenda dhambi kwa mambo ambayo ni takatifu. Kufanya dhambi katika mambo ya hayo mambo ambayo ni matakatifu. Kwa hivyo sadaka ya hatia kwa sababu ya mambo matakatifu. Na hii ni dhambi ambayo umetenda bila kukusudia. Na inaweza kuwa sababu haisemekani hapa ni dhambi ya aina gani hii against mambo matakatifu, lakini labda ni dhambi mtu amefanya against hiyo yote Mungu amepanga ambayo ni takatifu. Labda ni unajisi juu ya hema ya kukutania, labda kuna kitu amefanya hii hapa hufai kugusa ama hufai kukanyaga hapa, ama hapa ni wale wamechaguliwa ndio wanaingia. Anything, labda inaweza kuwa tu ni kitu chochote mtu amekosea against ile ambayo Mungu labda amesema hii isifanywe, lakini mtu akafanya against ile ambayo ni takatifu. Ikiwa hii ndio hema ya kukutania, labda mtu hafai kuingia, labda kuna mtu aliingia, ama kuna sadaka haifai kuguswa na mtu mwingine naye amegusa na haikufai iguswe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika jambo lolote lile ambayo ni takatifu, mtu ametenda dhambi, ndio hapa anaambiwa kwamba naye lazima atakuja na atatoa sadaka. Bwana asifiwe. Wataleta sadaka ya hatia, a guilt offering. Itakuwa ni kondoo dume asiye na dosari, na itakuja ikiwa iko na thamani ambayo imeestimatiwa. Labda huyu ametoa kondoo na ikija hiyo kondoo ije na thamani yake. Hii kondoo umetoa ni ya pesa ngapi? Labda umetoa kondoo ambayo ni 10,000. Bwana apewe sifa. Iwe na price yake estimated. Alafu lazima naye atarudisha thamani, atakuja na sehemu ya tano ya hiyo. Bwana apewe sifa. Atatoa huu kondoo, lakini tena kutakuwa na 1/5 ya value yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama kondoo ni 10,000, 1/5 hiyo ni 20%. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo acha tusome hapo tena. Atalipa kwa ajili ya hiyo lililosalia katika kitu kile kitakatifu, kisha ataongeza na sehemu ya tano na kumpa kuhani, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake na huyo kondoo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo umekuja na kondoo na utatoa 10,000 ya huyo kondoo plus 20%. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ile umetoa ni kama umekuja na kondoo, acha tuchukue sasa example. Umeleta kondoo ya 10,000. Unafaa kutoa kondoo, na huyo kondoo utaulizwa huu ni pesa ngapi? 10,000 basi. Kama ni kondoo 10,000 sawa, leta kondoo wako. Ndio huyo. Leta 10,000. Worth hiyo ya kondoo. Bwana asifiwe. Umetoa 10,000. Haya, sasa ongeza 1/5 ya hiyo 10,000. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile utakuwa umetoa ni kondoo na 12,000. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio hiyo hesabu inafanywa. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo utatoa hiyo. Kwa hivyo tunaona mtu ametenda dhambi against kile kitakatifu, malipo ni makuu. Hata labda inaweza kuwa kuna kitu hukufanya ama ulikuwa unafaa kufanya na lakini hii ni kulingana na mtu ambaye amekosea kile ambacho ni kitakatifu. Hii ni kama dhambi kubwa. Bwana asifiwe. Haya, mtu anatoa vile. Hebu tuendelee 17 mpaka 19.
No rĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ angĩhia eke ũndũ o na ũrĩkũ wa maũndũ marĩa Jehova aathanĩte matikanekwo, o na angĩtuĩka ndamenyete atĩ nĩ ũũru areka, ndarĩ hingo atarĩ o mũhĩtia, na nĩagacokererwo nĩ ũũru ũcio wake. Mũndũ ũcio nĩagĩtwarĩre mũthĩnjĩri-Ngai ndũrũme ĩtarĩ na kaũũgũ, ĩrutĩtwo rũũru-inĩ o ta ũrĩa we agatua thogora wayo ĩkĩgũrwo, ĩtuĩke igongona rĩa ihĩtia, nake mũthĩnjĩri-Ngai amũhoroherie nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ahĩtĩtie atacirĩire, ona atekũmenya atĩ atacirĩire, ona atekũmenya atĩ ũrĩa ekĩte nĩ ũũru, na nĩakoherwo. Rĩu nĩrĩo igongona rĩa ihĩtia, tondũ mũndũ ũcio ti-itherũ nĩ mũhĩtia mbere ya Jehova.
Amen. Ati na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe. Kwa hivyo mtu amefanya kile Mungu amekataza, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake. Kwa hivyo hata kama mtu amekosea na ametenda makosa, na hiyo makosa ametenda hakika hajui, sikujua kufanya hivi ni vibaya. Kwa hivyo hakujua ya kwamba ni makosa. Ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo pia atachukuliwa kama mtenda dhambi, sadaka ya hatia kwa sababu ya dhambi ambayo haukujua. Kwa hivyo umetenda dhambi na hukujua umetenda hiyo dhambi, lazima utatoa sadaka. Bwana asifiwe. Kusema ya kwamba sikujua haitoshi. Hautasema but sikujua ni dhambi. Hiyo hautasamehewa sababu ati sikujua. Bwana asifiwe. Ati useme kwa nini ulitenda hivi but sikujua ama sijui. Hiyo haiko ati unasamehewa sababu ya hiyo. Bwana asifiwe. Bado unachukuliwa kuwa uko na hatia. Lazima angetoa dhabihu ili kuilipia dhambi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakati unamhukumu mtu unafaa kujiuliza, mtu huyu anajua, alijua ama hakujua. Ati naye ataleta kondoo mume wa kundi lake mkamilifu sawasawa na hesabu utakayomwandikia kuwa sadaka ya hatia, amsongeze kwa huyo kuhani, na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya jambo hilo alilolikosa pasipo kukusudia, asilijue, naye atasamehewa. Ni sadaka ya hatia, hakika yake ni mwenye hatia mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mtu bado ako na hatia, na kwa hivyo atasema hakujua na atahukumiwa, na lazima atakuja na atoe sadaka. Bwana apewe sifa. Sikujua, lakini ndio toa sadaka, hata kama hukujua, lakini ni makosa. Bwana asifiwe. Na ukiangalia hata katika kitabu cha Luke hapo 12, hebu ingia tu Luke 12:47. Usikie maneno Yesu alinena. 12:47. Soma 47, 48.
Nayo ngombo ĩrĩa yamenyete ũrĩa mwathi wayo endaga, na ndĩigana kwĩrirĩria, na ndĩigana kwĩharĩrĩria kana gwĩka ũrĩa endaga-rĩ, nĩĩkahũrwo mĩtũnda mĩingĩ. No ĩrĩa ĩtamenyete-rĩ, na ĩgĩka maũndũ ma gũtũma ĩhũrwo, ĩyo nĩĩkahũrwo mĩtũnda ĩtarĩ mĩingĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũheetwo indo nyingĩ nĩwe ũgetio nyingĩ, na ũrĩa ũhithĩtio indo nyingĩ nĩ ũndũ nĩ andũ nĩwe ũgacoka gwĩtio nyingĩ makĩria.
Amen. Ati na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake Asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilivyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba Yesu akinena kuhusu mtumwa ambaye alijua mapenzi ya bwana wake na hakutenda, atapigwa viboko vingi. Bwana asifiwe. Lakini yule hakujua, lakini naye bado akakosea, atapigwa. Si ati ataachiliwa juu hakujua, hata naye pia atapigwa, lakini atapigwa viboko chache. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni chache kwa ule ambaye alitenda na hakujua. Kwa hivyo ni kumaanisha hata kutojua sio kwamba umeachiliwa sababu haukujua. Kuna wengi hata ulimwenguni, wengine wanatembea ni kama ati asipojua mambo ya Mungu yeye hataenda kwa shetani sababu hajui. Mimi sikusikia Yesu akisema, Bwana, mimi sikusikia wahubiri, Bwana apewe sifa. Hata yeye hana excuse. Bwana asifiwe. Kutojua sio excuse ya kwamba umeruhusiwa kutenda yaliyo mabaya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujitahidi ndugu na dada kutembea katika njia ambazo ni za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sadaka itakuwa ni kondoo dume asiye na dosari, na kuhani atafanya upatanisho. Kwa hivyo katika hii chapter tunaona umuhimu wa kuungama dhambi, confession. Tunaona kuhusu upatanisho, atonement, kupatanishwa na Mungu wetu. Tunaona malipo ya dhambi katika hii kitabu ambayo tumesoma. Tumeona kuhusu malipo ya dhambi, dhambi ambayo ni ya kukusudia na dhambi ambayo pia sio ya kukusudia. Bwana apewe sifa. Tunaona hata neema ya Mwenyezi Mungu, sababu wale ambao wamekosea hatuoni Mungu akija na kuwamaliza, lakini anawapatia njia ya kutakaswa. Bwana asifiwe. Njia ya kumrudia. Ndio umeanguka, lakini kuja utoe sadaka nawe upate upatanisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Mungu bado ni wa neema, hata hiyo miaka sio kusema ati hakuwa na neema. Bwana asifiwe. Tunaona akipatia watu njia, bado hata wanajua ni watu wake ndio wametenda dhambi, lakini bado anawapatia njia ya kumrudia. Bwana apewe sifa. Na tunaona watu hata wakishirikishwa katika kusamehewa kwa dhambi, sio tu wale tajiri, hata wale ambao ni maskini, wale ambao hawana fedha, hata nao tunaona wakipewa njia yao ya kuja, sababu Bwana anataka awasamehe wote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sina mali haitakuwa ni excuse ati sitasamehewa sababu sina kondoo. Atakwambia haya basi leta unga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo the smallest thing, hata yule mdogo ama yule mkubwa, wote Mungu amewashirikisha katika hii sadaka ya kusamehewa. Bwana apewe sifa. Na tunaona tajiri, maskini, wote wakiletwa pale. Na tunajua ya kwamba siku ya leo sio kondoo, sio mbuzi. Siku ya leo Yesu ndiye ametutolea ukamilisho ambayo, upatanisho ambayo ni kamilifu. Bwana asifiwe. Siku ya leo kuna yule ametupatanisha na Mungu wetu ambaye ndiye Yesu Kristo, na upatanisho wake ni wa milele. Bwana asifiwe. Hatutasema ati kwamba aende asulubiwe tena, ile alisulubiwa imetosha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasi pia tujiulize, kama kuna dhambi, kama kuna mambo tunaendelea tukitenda, kuna mabaya tunaenda tukitenda katika maisha yetu, tunaishi katika njia ambayo haimfurahishi Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hebu na tukamrudie, enda mbele zake, confess. Bwana asifiwe. Ndio nimekuwa nikienda katika hizi njia, sababu nasi tunaona vita ile kubwa tunapigana nayo sisi siku ya leo kama Wakristo is between the spirit and the flesh. Bwana asifiwe. Kuna vita kati ya roho na mwili. Bwana asifiwe. Mwili unataka hivi na roho anataka hivi. Bwana apewe sifa. Na tunaona mara mingi watu wana fail sababu wanafuata ya mwili na wasifuate ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hebu tumrudie huyu Mungu. Let's confess, tuende mbele zake. Kila mahali tumekosa nguvu, atupatie nguvu tuweze kufuata Roho, sababu as long as tunafuata Roho wa Mungu hakuna atakayetuhukumu aseme tumeanguka katika hizi sheria, sababu Roho ndiye anatuongoza. But na sisi tukifuata mwili na tusifuate Roho, itakuwa ni ngumu kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Na mara nyingi utajikuta huko upande ule mwingine, sababu Roho wa Mungu hayuko hapo akuongoze. Kwa hivyo ile yote ambayo inatupeleka pande ile, hebu tuende mbele ya Mungu na atupatie nguvu. Bwana asifiwe.
Kama vile tumeona hata tukiondolewa hasira siku ya leo, na kuna mengine pia inaweza kuwa katikati yetu ambao labda inafanya tuende upande wa mwili zaidi. Hebu Mungu na atuondolee na atulete kwa roho wake. Bwana asifiwe. Sababu once roho amekushika mkono, ndugu wa madada, nobody atakupoint. Hata awe amevaa nguo ngapi za utakatifu, hawezi akakupoint, sababu yule yuko mbele amekushika ni roho, na hakuna atatoa roho makosa. Bwana asifiwe. Na kusema hawa umeongoza, angalia ni watenda dhambi. Hapana, sababu huyo ndio tuliachiwa na Yesu Kristo atuongoze katika njia za Yesu Kristo. Tusimhuzunishe huyo roho. Bwana asifiwe. Awe pamoja nasi, atushike mkono na atuongoze, hakika tutakuwa washindi. Ukikumbuka hapo katika Revelation, kumbuka Yesu alinena na makanisa, na kila kanisa alikuwa akinena nayo, anasema hii kanisa ndiyo mnafanya hivi na hivi, lakini makosa ni hapa, rekebisheni hii. Bwana asifiwe. Kanisa ingine ana point, anasema hata na nyinyi pia ndio mumekaa hivi na hivi na hivi, lakini hapa kuna dosari. Bwana asifiwe. Rekebisheni hiyo. Bwana apewe sifa. Alienda akistrengthen hizi makanisa, ana point kule wanakosea. Sababu akiangalia kanisa hakuangalia na kusema ai hawa wako perfect. Kuna ile waliona wanafanya nzuri na kuna mahali aliona wakifanya ambao haifurahishi. Bwana asifiwe. Na anasema hapa rekebisha, hapa rekebisha. Wacha aturekebishe, wacha atufinyange, wacha atutengeneze, ili akituangalia aseme nilipoangalia Victory nilifurahishwa. Tutafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Bwana awabariki.